Bana, mara baada ya ule mchezo mgumu na mchezo ambao umeleta furaha kwa wanasimba siku hiyo hapo ya leo, ukiwa unausindikiza mwaka 2022, basi kauli ya afisa msemaji wa klabu ya Simba Sport Club, namzungumzia Ahmed Ally, ni ipi hiyo? Kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kukamilika kwa goli 7-1, basi ameishiwa na maneno ya kusema. Amefurahi mpaka hajui aseme nini. Kitu alichokifanya basi ameweza tu kuposti picha inayomuonyesha Saido Mtiza, lakini pia Shomari Kapombe, John Bocco pamoja na Clatous Chota Chama, and then akaandika tu Happy New Year wana Simba, akaweka emoji za kufurahi, and then akaandika tumefurahi, akafurahi kwa kupiga makofi. Hicho ndicho kitu pekee ambacho ameweza kukifanya Ahmed Ally, afisa habari ndani ya Simba Sports Club. Bana, Simba Sports Club kama vile imeweza kumaliza mwaka kibabe. Bana, 2023 inaingia pia kibabe kwa Simba Sport Club. Hii hapa ni historia mpya ambayo Simba Sport Club wameiandika mwishoni mwa mwaka wa 2022 kunako NBC Premier League mara baada ya kuichakaza takribani magoli 7-1. Wanajelajela hawa, naizungumzia Tanzania Prison ambayo kwa kweli Simba akikutana naye bana wanakuwaga ni wagumu ile mbaya. Wasipotaka sare basi Simba anakuwaga na uwezo wa kulizwa. Lakini right now basi siku hii hapo ya leo wengi wakiamini Simba Sport Club asipo draw basi atashinda kwa ushindi mwembamba sana, lakini hiyo imekuwa sio kama ambavyo wengi walitaraji bana. Kunako mchezo huo pia tunaona hat-trick takribani mbili, ambapo tukiona hat-trick moja ni ya John Raphael Bocco Papa ambaye inampelekea kufikisha magoli 9 akianza kukimbiza kwa kweli. Tunamwita ni Bocco Magoli. Lakini pia tunaona nyingine ni kwa Saido, ingizo jipya kabisa hili. Huyu ni antibiotic, inaweza nikamwita hivyo, akitokea pale Geita Gold. Na ukijumlisha magoli yake kutokea kule Geita na haya aliyopata pasipa takribani na magoli 8. Kwa hivyo basi hii hapa inaonekana kwa Simba imekaa vizuri sana. Lakini pia hat-trick mbili katika mchezo mmoja sio jambo dogo. Alikadhalika basi tunashuhudia pia beki nambari 2 Shomari Show Me The Way na yeye akitupia la kwake. Mchezo ulikuwa ni mzuri kwa kweli, ambapo kipindi cha kwanza kinamalizika ilikuwa ni sare ya goli 1-1, ambapo wengi waliamini bana Simba leo itavutwa shati, lakini wamerudi na hari mpya, nguvu mpya na kasi ajabu, ambapo basi goli la kwanza Simba ndipo iliyojipatia kupitia kwa John Raphael Bocco katika dakika 12, lakini katika dakika 29 basi Jeremia Juma basi akaweza kusawazisha na scoreboard ikaweza kusoma 1-1 half time. Lakini pia waliporudi katika kipindi cha pili basi kunako ile dakika ya 46 tu walipoanza kipindi cha pili, John Raphael Bocco akatupia la kwake. Hawakukaa vizuri basi katika dakika ile ya 60 basi Saido na yeye akatupia la kwake. John Raphael Bocco akarudi kunako kamba katika dakika ya 62 na kukamilisha hat-trick yake, lakini katika dakika ya 63 hapo hapo Saido akarudi kuongezea ama kuingia kambani tena, na hatimaye basi pia katika dakika ya 72 akarudi na yeye kukamilisha hat-trick yake na kukamilisha takribani magoli 6. Lakini show me the way Shomari Kapombe akasema siwezi kulala hivi, hii hapa magoli 6 haitoshi. Katika dakika za lala salama dakika 88 basi Shomari Kapombe naye akatupia la kwake. Hivyo basi full time Simba Sports Club magoli 7, huku basi Tanzania Prison kupitia Jeremia Juma wakipata goli 1 la kufuta machozi. Na hayo ndiyo magoli 7-1 ambayo yametokea kunako mchezo huu hapa wa leo wa Voda, I mean wa NBC Premier League, ambapo ni mzunguko ama ni ile round ya pili ambayo tayari imekwisha kwanza kutimua vumbi. Ni sasa hivi hatuwezi kusema mbabe ni nani au nani ataondoka na hili kombe, lakini pia tunaona Kasi kubwa katika Golden Boot ambapo bana hapo katakuwa ni pagumu. Mayele anatakiwa ajipange sana. Mimi niseme tu kwamba sina la zaidi, niweze kukutakia usiku ulio mwema, na hayo ndio magoli 7-1 yaliyotokea kunako NBC Premier League Simba Sport Club dhidi ya Tanzania Prison. Naitwa Rehema Kavisha, langu jina Bent Pekee Sports Lady kutokea ndani ya Dream Online TV.